Shalom, shalom, shalom. Ninamsalimu katika jina Yesu Kristu lipitalo majina yote. Ni mimi yule Mama Elizabeth, narudia tena kuhusu ushuhuda wangu. Nilimiambia ushuhuda wangu utakuwa mrefu kidogo kwa sababu ni ya mingi nilipitia. Niliishia pale pa kusema nikatafuta wapastere wa mingi sana lakini sikufanikiwa. Na kipindi niliokoka na ndio kipindi nilipata wapastere ndipo kulikia safuyo sasa. Ndugu yangu, nilitafuta wapastere wa kila aina na niniliwa makuta muda mwingi sana. Kila pastere nilimtafuta ndugu yangu sikufanyikiwa. Walinilomba makuta, wanilomba vitu visiyostahili, wakanilomba leta makuta, leta hivi, bali nikula makuta sana sana sana. Lakini namshukuru Mungu kwa kunipatia hawa ifasi kwenye niko. Kuna pastere mwingine nilimtafutaka akaniambia kusema hapana, wewe unaweza kujifungilia tu munyumba, tujifungilie munyumba, omba sana muda mrefu. Na Biblia yangu inaniambia kusema tubuni zambi nyinyi kwa nyinyi, malgré tajifungilia munyumba, lakini tubu kwanza kwa mtu, kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wa 16, tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kirini zambi ninyi kwa ninyi na kuombeana mupate kuponyeshwa. Kuomba kwake mwenye haki kuna faida sana kama akiomba kwa bidii. Tubuni zambi nyinyi kwa nyinyi. Hautajifungilia munyumba kwanza, kuna vitu wenyewe labda uliuwaka, ulitoshaka mimba. Unapoomba ndugu yangu, jua ya kusema maneno yako haitafika kwa Mungu kwa sababu wewe ni mwenye zambi. Kinywa chako kitatosha je maneno umfikie Mungu? Haitamfikia. Inabidi umtafute mchungaji mwenye kukubaliwa na Mungu. Ni kwa mfano sisi ya kimwili, unapokuwa na tatizo inabidi umtafute lawyer. Ule lawyer ndio atakupeleka wewe kwa jaji. Hautaenda mara moja kumuona jaji bila kumuona lawyer, hapana. Wala kwa mfano uko na lazima kumuona president, hautaenda mara moja kwa president bila kutafuta ule anayekala pale nje ili akufikishe kwa president. Mungu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu niliwatafuta wa kila aina. Miji yote nilitafuta ndugu yangu, lakini sikufanyikiwa. Nikamwambia Mungu nisaidie Baba, nitafanyaje kwa kusema nipate mtumishi mwenye ataniongoza. Lakini nikaanza kulala, nikilala kubusingizi nalota ndoto, mimi namuona huyu Papa Kiluya kwenye niko. Huyu Papa Kiluya ataniambia bodi kuya, uko natafuta njia kuya. Njia ya kwenda huku yo hii, ananiambia twende hivi. Tunaenda mara moja, tukifika pale mbele ananiambia hivi, uende hivi utafika kwenye mkwenda. Nikienda hivi nikisema niangalie nyuma yangu simuoni tena. Nasema malaika alivaa sura yake, kwa sababu malaika akikuya msura yake hautamtambua. Inabidi avae sura ya mtu mwenye atakuelekeza wewe. Na kila kipindi nilikuwa naomba Mungu anipatie mtumishi sahihi mwenye atatengenezea kwa mambo yangu. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka kipindi sasa nikamaliza kila kitu, maprosesiri yote nikamaliza kutengeneza, kufanya kila kitu, nikaanza kuingia maombi. Mwenzangu sasa iko alianza kujiuliza ni maombi gani eko naingia huyu mtu. Nakumbuka siku ya kwanza kipindi alijuaka tuko naomba na hii grupe kwenye niko, alinilalamikiaka sana. Ndio kipindi siaka sauti mu masikio yangu sio stahili, akaniambia Mama Michelle, toka mu hiyo grupe mara moya, nisikuone tena unaingia mu hiyo grupe. Kumbuka Afrika ilinikatazaka nisianze kuingia mu kanisa ya maombi, nikamuelewa. Akanitia batu akanishauria na mimi nikaelewa. Kwa sasa sikusikia mtu. Niliangalia kusema kifo, kila mtu anakufa kivyake. Hakuna mwenye anabeba nafsi ya mwenzake wala mwili wa mwenzake anakufa nao, hapana. Tutakufa kila mtu kivyake na kila mtu atasimama kuhukumu kivyake. Na kitu kia kwanza kia kujua, tulioana kimwili, hatukuoana kiroho, hapana. Kiroho kila mtu ana roho yake. Kimwili tuko mwili mmoja, lakini Mimi nikipata maumivu hapa, yeye hawezi pata maumivu, lakini tuko mwili mmoja kupitia kila kitu tutakachokifanya katika mke na mume. Tuko mwili mmoja kupitia vitu vyetu tutakachobifanya, maproje, kupanga hiki kwa ajili ya watoto wetu, kufanya hiki. Hapo tuko mwili mmoja, lakini hatuna roho moja. Ndugu yangu, nilisimama kama mimi, nikamwambia sitaacha hii imani. Ndugu yangu, jifikirie, ilikuwa mwezi wa 5 2020 ndio penye vita ndani ya nyumba yangu ilisimama, kwa sababu alikuwa anafanya nikiomba mimi, nikiomba yeye kule vyake binaharibika. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nilipata deliverance yangu kwa nguvu sana. Nilipata deliverance yangu kwa nguvu. Mungu alinideliver mapema sana, alikuwa anideliver sana kwa sababu nilijitia kwa Mungu sana. Sasa mwili wangu yeye aliutia kuwa mwili wa akiba yake, maana uchawi wake wote alikuwa anautia kwangu. Na ndio maana alikuwa anafanya kifanya kitu, ukimuuliza tu mara moja tu anakujibu maneno ya uongo, na wewe unaitika kwa sababu umeshafungwa fahamu na akili. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinifungua mapema sana. Na Mungu akikuita ndugu yangu, hakuna atakayesema hapana. Mungu akisema kuya, anakuya kabisa, akikuita anakuita. Ndugu yangu, tuliendelea fuyo mnyumba. Nilikuwa natosha vitu tofauti ndugu yangu. Kuna damu ingine iko na rangi ya violet, ya rangi ya pepo. Nilikuwa natosha vitu vingi sana sana ndani yangu ndugu yangu. Na nikitosha bile vitu kwenye atakuya ndugu yangu, ujue ya kusema uko mimi nakuya kutukanwa, kwa sababu natoshewa vitu mumwili. Nilikuwa nafanya, Mungu akanisaidia. Ninapoomba, tukiingia ndani ya grupe, nikiomba, naomba, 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 Mungu ananifanyia deliverance. Anatosha vitu vyenyewe hautawazia ndani ya mwili wangu. Sio mtabiona sawa hapa. Anatosha vitu vyenyewe habina make habistahili kuikala mwili wa mtu. Bikitoka hivi ndugu yangu, jua ya kusema kwenye atakuya uko, we ujue ya kusema atakutukana. Na ni kweli, akifika ndugu yangu anakutukana. Anakuambia kusema na we hapo, manake unajiona kwa mwanamke, hauna mwanamke, unakosa heshima, unakosa nini? Mimi namwambia hakuna shida, lakini mimi napenda kumtii Mungu. Sitatii binadamu, mimi ndio kichwa. Unasikia? Anakuambia kusema mimi ndio kichwa, na mimi nasema ni kweli wewe ndio kichwa, lakini inabidi na mimi nimtii Mungu. Hii ni neno la Mungu, sio ya kusema ni vitu vya kinyumba. Ingekuwa ni vitu vya kinyumba nisipokutii, njoo hapo utasema sikuheshimii. Lakini mambo ya kinyumba tufanye pamoja, lakini neno ya Mungu uniache kwenye napata. Wale kwenye unajiunga ni wachawi. Ni wachawi wakubwa ndugu yangu. Mungu ni Mungu ni mkubwa wa wachawi. Ni mkubwa wa walozi, ni mkubwa wa waganga, ni mkubwa wa wafumu. Hakuna anayekuwa juu ya Mungu, hapana. Unapofanyikiwa kupitia Mungu ndugu yangu, juu ya kusema mchawi atakuita wewe kuwa mchawi. Mambo yenyewe nilikuwa naitoa ndugu yangu hautaitika. Sijui itaonekana mzuri jamani. Vitu nilikuwa nabitosha ndani yangu hautaitika. Sabi itanitoka ndani yangu kwenye mwenzangu atakuya. Atakuya na zarau tele. Atanitukana. Na namshukuru Mungu sana, Mungu alinipatia utulivu. Kipindi alikuwa ananitukana sikuwa najali. Mimi nilikuwa naangalia Mungu tu. Ilibidi anitie, aanze kunitia watu jinsi alikuwa ananitia Afrika. Ndugu yangu, sikusikia watu kipindi hiki kenye ni kuamo. Nilisimama kama mimi na Mungu wangu.
Nikasema sitasikia mtu kwa leo, kwa sababu hukumu ni wako peke yako. Ndugu yangu, tuliingia mapambano sasa. Mungu na shetani, tuliingia mapambano isiyokuwa ya kawaida ndani ya nyumba. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu unapomtafuta Mungu kwa bidii na Mungu hawezi kukuacha. Niliendelea na maombi. Niliendelea na kuomba. Niliendelea na kuomba. Mwenzangu alinidharau mpaka saa ya mwisho. Alinitumia batu benye peke alipenda. Watu wakiniuliza nawaambia kusema kwa sasa sitamijibia, kwa sababu mnanistukia, sitamijibia. Kwa sababu najua kenye nafanya, namtafuta Mungu wangu kwa bidii. Sasa yeye akaanza kutafuta wale watu wankunimiza mie ni wanani. Nikamwambia hakuna mtu. Mimi mwenyewe na moyo wangu namupa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu. Afrika uliniweza kwa sababu nilikuwa bado sijafunguliwa. Biblia yangu inaniambia kusema mtajua ukweli na ukweli itakuweka huru. Leo ukweli nimeshaujua na deliverance yangu Mungu ananipa deliverance kila saa. Ndugu yangu, tuliendelea paka vile mapambano ilipamba ndani ya nyumba. Ilibidi na mimi sasa nisimame, siyapata Roho Mtakatifu hapo. Ilibidi nisimame sasa kuneno la Mungu. Nikajifunza neno, kule kujifunza neno, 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 na neno gisi ilikala kwa wingi ndani yangu, na njoo gisi Mungu eko mkwenda mkunitosha bitu ndani ya mwili wangu. Deliverance niliupata. Niliupata sana deliverance kwa nguvu ndugu yangu. Sikuwa najijua bitu nilitiwa ndani ya mwili wangu vilikuwa vya mingi, nililishwa vitu vya mingi sana. Kwa sababu mtu mchawi, mlozi, angalii huyu ni mama yangu, angalii huyu ni mtoto yangu, angalii huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Kila atakachopenda kukifanya atakifanya. Mwili wangu ulikuwa ni gala yake, alikuwa anatilia vitu vyake anavitia ndani yangu ili apate kunifunga akili na fahamu. Ndugu yangu, namshukuru Mungu sana, niliendelea katika maombi. Ikafika 2021 nikapata Roho Mtakatifu mwezi wa 8. Mimi nikapata asubuhi, mtoto wangu wa tatu akapata magharibi usiku, mwezi wa 8 tarehe 9. Mtoto wangu wa tatu akapata magharibi. Kipindi tulipata Roho Mtakatifu, ndugu yangu, vita sasa ikasimama, ikawaka moto, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto, Yesu Kristo ni moto, ndugu yangu. Naye peka anasema katika Biblia, mimi ni moto ulao. Na ndio maana wa mitume wa Yesu Kristo walipata roho, watu hawakuiona roho, waliona ni ndimi ya moto, kwa sababu Yesu Kristo ni moto. Nikapata Roho Mtakatifu. Kipindi nilipata Roho Mtakatifu, Mungu akanisaidia na alinipa ujasiri. Mtoto wangu wa pili akaanguka chini. Tuko mu maombi ile ya usiku ya familia. Tuko mkuomba, nikaona mtoto wangu huyu wa pili akaanguka chini. Ilibidi nisimame sasa. Sasa Mungu akaondoa ile roho ya kutafuta misaada, ya kutafuta msaada wanisaidie kumaombi, kwa sababu niko wa mpya, siyajua jinsi ya kutimiza lengo ya nini ya kuombea watu. Nikashukuru Mungu sana, akanitosha ile fahamu kwanza. Nikasimama kumaombi. Niliombea mtoto yangu mimi na huyu msichana wangu watatu. Tukamwombea msichana wetu wa pili, tukaomba, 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 alishalala pale. Tukaomba, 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 tukaomba. Mungu akatusaidia, akalamuka. Tukamwambia uliona nini? Akasema hapana, niliona kitu kinanipiga pasura, gari ilikuya bu ikajigonga mkibambazi mwenyewe ilikuwa na nikaanguka chini. Nikamwambia Mungu asifiwe kwa sababu anatuwezesha na anatupatia nguvu. Ndugu yangu, tunaendelea mapambano. Sasa kitu kenye yeye akisukuma anashindwa, ilibidi sasa tuingie mapambano makubwa, akuye kule anizaraulishe. Akaniambia hivi, unajiunga na wachawi na wewe uko mchawi.
Nikamwambia hakuna shida, kama niko mchawi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu eko juu ya uchawi wote. Ilibidi ndugu yangu nianze kwenda na ubiri mumabarabara. Ilibidi nianze kwenda na ubiri mumabarabara. Nikihubiri mumabarabara, ndugu yangu, anawaambia watu ya kusema amechanganikiwa. Ilibidi ndugu yangu nianze kwenda na ubiri mumabarabara. Ninapokwenda na ubiri mumabarabara, mwenzangu anaambia watu ya kusema mimi nakosa nachanganikiwa. Mimi nachanganikiwa, ori sichanganikiwi, Roho Mtakatifu gisi liniongoza. Ndugu yangu naanza kwenda na ubiri nani muvile mumabarabara, nakuwa na ubiri watu, naanza kuhubiri, naanza kuhubiri.
Repent, Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Repent, Jesus is coming soon.
Sasa nikaanza kwenda mimi na watoto wangu tunaenda kuhubiri. Yeye kwake ndugu yangu akufurahiwa. Kwake akufurahiwa. Ilibidi sasa aanze kuambia wa ndugu yangu ya kusema ndugu yenu kachanganyikiwa. Sasa yeye alikuwa anatafuta misaada paka kwa watu. Wandugu atanipigia matelefoni nawaambia hapana, sijachanganyikiwa, nina akili yangu timamu. Mwache nimtumikie Mungu. Ilibidi sasa nianze kutafuta watu sasa, naanza kutafuta watu, naenda kwa nyumba ya watu na wahubiria. Akijua ya kusema nilienda kunyumba ya mtu fulani, ndugu yangu anamfuata. Anamwambia, anamchonganisha imani ya mtu. Niwe mwenyewe, ile ule mke wangu alijiunga na wachawi na yeye mwenyewe anakuwa mchawi. Akaanza kunichonganishia mambo. Seke kwa sasa nakuwa najitambua kusema alipenda anizaraulishe kwanza mapema ili watu wasikubali imani yangu. Kwa sababu ni mtu wa mnyumba anasema, na watu watamkubali kwa sababu ni mtu wa nyumbani mwake anasema, tena mume wake. Ilibidi anze kwenda ananizaraulisha. Pale penye alikuwa anasema ni mchawi, hapo tuko mumagombanishi ya kusema auwe mtu mnyumba wala aniue, kwa sababu aseme nile imani nilimiambia njoo inamuua. Lakini Mungu ni wa bien sana. Mungu alisimama ndugu yangu. Alinitangaza fasi yote mchawi, mchawi, mchawi. Na kwa nikikutanishwa hivi na mtu ndugu yangu, ule mtu ananikimbia. Akijua sasa mimi ni mke wa fulani ananikimbia. Sikujali, nilisimama na wokovu wangu. Yeye alikuwa anatumikisha vile kwa sababu nifadhaike, ninungunike, lakini sikunungunika, nilisimama na Mungu wangu. Kuna siku nilimtafuta fie moya hivi, ule fie alikuwa rafiki yangu, alikuwa mgonjwa. Kipindi alikuwa mgonjwa, aliombewa turu ya kwanza na akapona. Akasikia kwa fadhali, akasema yeye nasikia fadhali, nakula na kukula, sikuwa nakula, anasema na kusema nda kuese. Sasa akaenda fasi nyingine atafute wokovu, ilibidi mimi nimwambie rudi hapa hapa peko wokovu. Akasema sawa mimi nakuya. Kipindi alisema mimi nakuya, nikamwambia hivi, bakia kule kwako, usikuye hapa pangu. Akasema hapana, mimi nitakuya pale pako. Mimi nitakuya. Nikamwambia usikuye kule hapa pangu. Kwa sababu nilijua mwenzangu akijua yuko hapa atamwambia maneno mingi sana. Na ni kweli nilimkataza muda mwingi, lakini akusikia. Akasema nitakuya tu kule kwako. Ilibidi akuye kwangu. Kipindi alikuya pangu hapa, alikuta tuko mu groupe mu maombi. Saa ya kwenda mie kukazi ikanyenea, nikamwambia mimi naenda kukazi, naacha telefone batamipigia mtaomba. Nishamwambia mtumishi ampigie muombe, akasema sawa. Ndugu yangu nikaenda kukazi, alibakia na mujaza. Shetani, ndugu yangu, shetani ana furaha na wewe mtu unayempatia Yesu Kristo maisha yako. Eko pale kwa sababu ya kukuharibu wewe mtu unayesema unampokea Yesu Kristo. Tire attention sana unapompatia Yesu Kristo maisha yako, ujitie sana kuneno la Mungu sana. Na uangalie kusema hivi anasema ni sahihi.
Angalia mbele nafsi yako wewe, usiangalie wanasema wanasema. Alimwambia maneno mingi sana, ni mchawi, aliniroga miguu, alifanya hivi, alifanya hivi. Mi kwenye niko mkusema mwenzangu yuko kunyumba, kumbe mwenzangu ameshakimbia. Kipindi nilirudia, ye mwenyewe ananiambia kusema nilimwambia fulani ya kusema uko mchawi, atafute imani tu ingine. Sasa ndugu yangu payo kweli sikujivumilia, nikamwambia hivi, uchawi wako unatoka peupe, uko mchawi mkubwa. Na ujue kusema haupigani na mimi bali unapigana na Mungu. Ndugu yangu nashukuru Mungu sana. Akaniambia sitakuachilia wewe ufanye injili, uende ufanye injili. Sitakuachilia. Akaniambia pia kinywa chake, nikamwambia kusema hakuna shida. Ila ujue mapambano niko napambana, upambani na mimi bali unapambana na Mungu. Mungu alioniita mimi. Tulikala ndugu yangu, tulikala mapambano sana. Namshukuru Mungu na washukuru watumishi wa Mungu kwa sababu walikuwa wananizuia. Nilikaanza kusema hivi, mimi nahitaji ukweli na huyu mtu umalizike, sitaolewa tena, sitakaa na mchawi. Lakini watumishi wa Mungu walisema haina maana. Bakia kubukwele wako, ikaila bakia ndani ya ukweli wako, hautamwacha mume wako. Walitetea sana ndoa yangu sana, walisimama kwa ajili ya ndoa yangu. Nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu walinijenga. Wangekuwa ni watumishi wengine wangeniambia toka toka, lakini walisimama wakaniambia usitoke katika ndoa yako. Nashukuru Mungu ndugu yangu, tuliendelea katika mapambano. Tuliendelea katika mapambano, tulipambana sana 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 kabisa. Na Mungu wetu hajawahi kushindwa. Na wanatuambia kusema, Biblia inatuambia kila silaha watakaloinula kwa ajili yako haitafanyikiwa, kwa sababu Mungu eko juu ya masilaha yote. Namshukuru Mungu sana. Mungu alinitetea. Mungu alikuwa pamoja nami sana sana. Ikafika mwezi wa 7 tarehe 12 2022, alinipiga. Alinipiga ndugu yangu kwa sababu ya hii imani, niache imani. Alishatafuta watu wa kumsemelea niache wokovu, watu wa kufanyikiwa, kwa sababu nilisimama kama mimi. Lakini niliingia katika mipigo, niliweza kupigwa sasa. Na alishaniambia hivi, sitakupatiaka tena hata senti yangu hautaionaka tena. Niliishi bila kuona senti ya mwanaume ndani ya nyumba miaka 4 yangu katika kuokoka kwangu. Nilikala bila kuona senti, hata senti ndugu yangu sikuionaka. Nikamwambia Mungu aliyeniita, sikuokokea kwa sababu ya makuta. Ile niliokokea kwa ajili ya nafsi yangu, niokoe nafsi yangu na moto wa jehanamu. Ndugu yangu tulipambana, mimi maombi sikuacha. Anaponipiga ananizidisha kwa maombi sana. Anaponipiga ananizidisha kwa maombi sana. Akaanza kufanya ninapoomba vitu vikinitoka mumwili sasa, anakuwa anapigia watu sasa ya kusema huyu fulani mwanamke mubaya, basi atajita nani mwanamke. Nakumbuka siku yenye hivi bilinitokaka hivi.
Atapika damu hiyo. Atapika damu hiyo, atapika hiyo damu hiyo. Nashukuru Mungu kabisa kwa deliverance yake. Deliverance ya nguvu sana. Nashukuru Mungu, asante.
Ndugu yangu, ukibiangalia hivi kwa macho ya kibinadamu utajiuliza ni vitu gani. Kipindi nilibitoa hivi, ndugu yangu alipigia telefone watu wengine akanizaraulisha, akanitukanisha sana sana. Mwanamke gani ule? Mwanamke gani ule? Sijui. Mwanamke mwenye asikiliki, mwanamke mwenye ana heshima, atahubiri kitu gani? Mwanamke, kwa sababu wanasema injili inaanza ndani ya nyumba. Bien siri, injili inaanza ndani ya nyumba kama mnapatana. Lakini hatukuwa kimoya. Mwenzangu alikuwa na njia yake na mimi na njia yangu, namfuata Yesu Kristo. Sikupenda kumwacha Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Deliverance yake ilikia kwa nguvu sana. Na gisi deliverance inavyokuwa, na ndio gisi alizidi kunichukia muda wote. Na ndio gisi alizidi kunichukia muda wote ndugu yangu.
Kuna damu ingine ilikuwa inanitoka kama damu ya viole ya pepo, inanitoka ndani ya mwili wangu, inanitoka ndani ya mwili wangu ndugu yangu. Seke alikuwa kishanitia vitu vya mingi sana sana sana. Vitu bingi alinitia mumwili abikuwa na hesabu. Lakini Mungu asifiriwe sana. Unapomwamini Mungu ndugu yangu, Mungu hawezi kukuacha. Tuliingia katika mapambano. Ikafika kipindi ya mwezi wa 8 Leventi, mtoto yangu huyu wa 4 akagonjwa miguu, akaparalize miguu. Sio malintegeaka ni mie masikini sijui hata. Ilikuwa ni kipindi nitoke mhopitali mimi. Nazaa mtoto wangu huyu wa tano, wa sita, 2020, wa saba. Nazala mtoto yangu, inabidi sasa nitoke hospitali. Kama ni yeye ndio akaenda kufinyanga vilikuwa vyangu masikini, kwa sababu alikuwa anatega muda wote. Alikuwa anachunguliwa bafumu muda wote. Lakini yeye akakanyanga ndugu yangu akaparalize. Akakuwa paralize. Nashukuru Mungu, niliomba msaada kwa watumishi wa Mungu Sweden, lakini tuliomba Mungu akasaidia, tukiingia mgrupe tunaomba paka vile baba yetu mkubwa mwenye kuwa Afrika naye ananisaidia kwa maombi. Ndugu yangu, nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alisimama pamoja nami, akuniacha kulolote lule. Mtoto wangu akapona miguu, akaanza kutembea polepole kwa sababu ilikuwa ghafla. Alianza kuenda anatembea polepole anatambala kwa sababu ilivunjika mara moja tu. Ilivunjika ghafla ndugu yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alituambia kusema kila silaha itakayoinuka kwa ajili yako haitafanyikiwa. Tunaposoma Biblia ndugu yangu, tuitie kama ni wewe kabisa unaisoma na kusema haitafanyikiwa hii silaha kwa ajili yangu, kwa sababu ni Biblia walikuandikia weye unaisoma. Unaposema hii waliandikia ni Waisraeli, waliandikia ni watu wa zamani, waliandikia ni nini, hautafanyikiwa. Lakini unaposema kusema hii ni yangu, unaisoma kwa amri, hapana kama mwandishi, utafanyikiwa. Kila silaha alikuwa anaisukuma kwangu akufanyikiwa. Ikafika mwezi wa ngapi ndugu yangu? Ikafika mwezi wa pili, le 2 2023, nikatapika kilulu ndani ya mwili, kilulu akatoka mwili wangu. Kilulu kenye kilitoka mwili wangu ndugu yangu, anaonekana sasa vile ni kilulu kia bichwa biwili. Anaonekana sasa vile ni kilulu kia bichwa biwili, kichwa hiki kia mweusi hapa na kichwa kia mweusi hapa.
Kikilulu kikusa kikilulu ikibayama kisha jikunja sa kikivinywa. Kiki ya black mtu kisha jikunja bayama.
Nikishatapika kilulu kinatoka, kilikuwa kizima, kwa sababu nilisikia kwanza turu ya kwanza inanivinya mtu maki mkifua, munaanza kuvinyika kitu. Sasa kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Sasa ilibidi sasa niingie sasa kuese sasa ninawe maji mkinywa, mkifua mshabana. Kwenda kuese kufanya sasa nitapike, ndugu yangu, kilulu kinatoka mwili. Hiyo yote ni mabibuganga biabo walikuwa wanatia wanaegeza ndani yangu bibuganga. Na ndio maana sikuwa najifikiria najitambua kama niko mtu. Lakini namshukuru Mungu sana sana. Lakini ndugu yangu alinizaraulisha. Ilibidi sasa atoke mwile hali ya kusema niko mchawi, anaingia kusema ali niko mchafu. Anaanza kunitukanisha, mwanamke gani ule? Mwanamke mchafu, kwa sababu nifadhaike ndani ya moyo wangu. Alianza kusema analukula mazimu, kwa sababu inaweza kuhubiri mbarabara. Anamaliza ile anaanza mchawi mkubwa, mlozi, mlozi. Ndugu yangu, sikufadhaika. Nilijua mapambano yangu ni ya kiroho. Wandugu yangu walikuwa wananipigia kila mara, wananiambia angalia bwana wako anatuambia hivi. Nikawaambia ndugu yangu, nyamazeni, vita yangu sio ya kimwili. Ingekuwa ya kimwili ningepambana naye sana, lakini kwa sababu ya kiroho tunapambana kiroho, anapambana na Mungu wangu. Ndugu yangu, nilisimama.
Nilisimama katika kiroho, nilisimama kabisa. Deliverance yangu nilipata muda wote, na watumishi wa Mungu hawakuniacha, na wandugu mpaka vile walikuwa wananipatia moyo, na mpaka leo walikuwa wananipatia moyo. Ndugu yangu, Mungu atusaidie na Mungu asimame pamoja nasi. Akaingia mwali ya buchafu, alikuwa anajipenta, leo anaangalia sana kuwa, leo angalia kisa anakuwa, alikuwa na mamesha, alikuwa na vitu gani, hata nywele yenyewe chanulaki tena, alizaraulisha kisa alipenda. Hata nywele achanuli tena, hata kuoga ogi maji, hata kufanya hivi. Ndugu yangu, alizaraulisha gisi anavyopenda yeye. Ilibidi sasa ndugu yangu, kipindi kwanza nilijua ukweli, nikaenda kutosha kia mkono. Hiyo tokea tuongelee sasa kipindi nitarudia. Kipindi nitarudia siku ingine ndio toka tuongelee sasa gisi nilienda kutosha ya mikono na gisi nikaanza kuzala kila mwaka. Mungu atusaidie sana. Alitafuta mbinu yote gisi alipenda kunizaraulisha na watu hawakunikamata gisi wanavyotaka kwa ajili yake yeye kunizaraulisha. Mungu atusaidie sana na tusimame katika neno la Bwana. Tusimuache Mungu, njoo nguzo yetu. Mungu njoo msaada wetu na njoo faraja yetu kwetu sisi ndugu yangu. Hatuna faraja ingine isipokuwa Mungu. Binadamu hawezi kukupatia msaada, binadamu hawezi kukupatia faraja. Mungu akubariki na neno hili.